Ukiachana na siku ambao Diamond Platnumz walionana na Wema Sepetu kwenye kikao ambacho kiliandaliwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, basi na picha nyingi zikapigwa sana, kwa sababu Wema na Diamond wanapokutana kuna kuwaga na story nyingi sana na wakaweza kukumbatiana. Kama unakumbuka pia Wema na Sepetu aliweza kusababisha au tuseme ilikuonekana ndio chanzo cha yeye Diamond pamoja na Zari kuachana, kwa sababu walikumbatiana kwenye sherehe ambayo ilikuwa inamhusisha Mbosso. Sasa imezuka story nyingine hivi sasa baada ya Diamond kuonekana Wema kuweza kuandika comment ambayo ilikuwa inamhusu Esma, lakini kwa maneno aliyoandika akionyesha kwamba yeye bado na Diamond wanaweza kaa pamoja. Aliandika maneno yafuatayo akimuishi happy birthday Esma Platnumz ambaye ni dada yake wa Diamond. Aliandika happy birthday to my forever we. Aliosema ushemeji na uwifi unakufa nani na lini, na kupenda always ndo unajua, enjoy your day my love, akimaanisha kwamba anakutakia heri ya siku ya kuzaliwa wifi wangu wa milele. Na kauli hiyo hapo imeweza kuchukuliwa na watu kwamba Wema bado anahitaji kuwa na Diamond na anahisi kwamba ipo siku ambayo watakuwa na nafasi pamoja na Diamond na vitu kama hivyo hapo. Lakini cha kushangaza ni kwamba Diamond ameweza kuandika tofauti kwenye ukurasa wake wa Instagram hapo akimwishi dada yake huyo, ambapo aliandika ujumbe tofauti na ule ambao Wema aliuandika, na maneno ya Diamond yamefanya yaonekane kwamba amemkana Wema au amekanusha kile kitu ambacho Wema alikuwa amekiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Diamond aliweza kumuishi dada yake akaandika wifi yake Tanasha Donna kazaliwa leo, Khan Esma Muhindi wa Kigoma, dada yake na Simba Esma. Kwa hiyo alivyoandika wifi yake Tanasha na huku Wema akiwa anasema yeye Esma ni forever wifi au ni wifi yake wa milele, imefanya ionekane kama Diamond ameweza kumkana au ameweza kumkanusha Wema Sepetu kile alichoandika kwamba Esma ni wifi yake wa milele na ushemeji na uwifi haufi. Na tunajua kwamba uwifi na ushemeji hauwezi kuwepo kama hakuna mahusiano kati ya ndugu yako pamoja na mwanamke mwingine au mahusiano kati ya Diamond pamoja na Wema Sepetu. Kwa hiyo Diamond ameweza kujitetea kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuogopa kwamba inawezekana hili swala likaweza likamtatitia matatizo ya kuvunjika kwa mahusiano yake na Tanasha Donna, kama ambavyo ya Zari yaweza kuvunjika kutokana na walivyokumbatiana na Wema Sepetu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kauli hii hapa imemfanya Wema Sepetu aweze kuonekana kama ni mtu ambaye amejipendekeza hivi. Kwa hiyo story ndo kama iko hivyo, na kama unahitaji kutoa maoni zaidi, sehemu ya comment ni sehemu yako, lakini pia usisite kuweza kuweka notification on ili uweze kupata taarifa zaidi kutoka hapa Bongo Fasta. Ukiachana na siku ambao Diamond Platnumz walionana